Lakini mtumie nafasi hii pia, haya yote mliochangia haya, tunayo timu ya madaktari ambao wakati wote sasa wanafanya kazi vizuri sana, na taarifa mmeona kama taarifa ambazo zinatolewa kila siku ni kazi inayochakatwa na madaktari wetu kufanya ufuatiliaji wa afya za wale ambao tumewapata, lakini kuendelea kudhibiti kwa wale ambao hawajapata ugonjwa huu na kwamba usiingie kabisa kwa jamii. Kwa hiyo nawashukuru sana madaktari. Daktari mkuu huko hapa, tufikishie ujumbe wetu. Watanzania tegemeo lao ni madaktari na wauguzi na wote walio kwenye sekta ya afya. Najua kule kuna madaraja mbalimbali, bado tunatambua na tunathamini na tunahitaji mchango huo zaidi, muendelee kujitoa muweze kuhudumia. Na tunashukuru baadhi ya taasisi hapa zimetoa nafasi ya kutoa huduma hiyo, kwa hiyo tuendelee kushikamana kwa pamoja. Lakini kwa Watanzania wote ambao wanayo malengo ya kuchangia chochote, iwe fedha, mali mbalimbali, ofisi ya Wizara ya Afya chini ya waziri wetu Mheshimiwa Ummy Mwalimu iko wazi wakati wote. Lakini pia mimi kama mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya uratibu wa tatizo hili la korona nchini, pia ofisi yangu iko wazi. Kwa hiyo tunapopata taarifa hiyo, tunaweza kuweka ratiba vizuri ili kuruhusu Watanzania kuweza kuchangia chochote walichonacho. Lakini kwa Watanzania walio mbali wanahitaji kuchangia kama fedha, tumetangaza akaunti maalum iliyoko Benki Kuu chini ya Wizara ya Fedha, inaweza kutumika kuchangia mchango wa fedha. Nataka tuhakikishie fedha hizi ambazo mtachangia zitaratibiwa vizuri sana, na wale ambao wanatuangalia na kwa manufaa kwa namna mzuri kwa waandishi wa habari kuweza kuwafikishia akaunti namba tunayoitumia kwa Watanzania. Akaunti yetu yenye jina la Benki Kuu ya Tanzania ina namba inayosomeka National Relief Fund Electronic, na namba ya akaunti ni 99211598001. Hii namba itatumika kwa yeyote popote alipo, kama anataka kuchangia kwa kutumia fedha, basi ataiweka fedha hiyo, Benki Kuu itaitunza, alafu itaitoa kwa kupeleka Wizara ya Afya kuendelea kutoa mchango huo. Kwa hiyo nirudie tena kuwashukuru kwa michango yenu.